Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital kwa ukaribu na kusanusha tu on exclusive interview. Tumefika mpaka ofisi za Harmonize na tumeweza kukutana na meneja wake pale. Vitu vingi, mambo ni mazuri sana pande zile pale. But a good time. Tumeweza kuona vitu tofauti tofauti, tumeweza kuzungumza kuhusiana na projects tofauti tofauti ambazo Harmonize anahusika nazo hivi karibuni, ama kitu gani ambacho amehusika nacho kikubwa na kimekuwa na impact. So bwana, haikuwa mbaya kwani tumekutana na manager wa Harmonize. Manager wa Harmonize anafahamika kama Mr. Puaz. Kama ulikuwa mjui, basi exclusively leo atafunguka na MCL Digital, na tunataka kujua vitu kadhaa kutoka kwake kuhusiana na Harmonize. Of course Harmonize ni mtu mkubwa Bongo. Kwa upande wa wasanii sasa hivi Harmonize ni nyota, tumpe sifa yake, ni nyota kwani anazidi kufanya vizuri kwenye Bongo Flava ndani ya nchi. Kama unabisha potelea mbali, lakini huo ndo ukweli kuhusiana na Harmonize. Harmonize msanii wa WCB, anazidi kuonyesha shoutouts kibao kwa Diamond kama mtu ambaye alimuhamasisha kufanya game ama kujoin kwenye game la muziki, japokuwa amehustle na kupitia vitu vingi, amepita huku na kule, shamwaga sana jasho, lakini sasa hivi sio mchezo. Mshikaji anakaa kwenye kiti kinazunguka, alafu ana vitu vyake vinaendelea, mtonyo unazidi kuongezeka. Tunakusanua vizuri meneja wa Harmonize wewe hapa. Sasa bwana meneja, watu wanataka kufahamu tu umeanza lini kumsimamia Harmonize
Harmonize official kummanage nimeanza mwezi wa pili, lakini previously nilikuwa mimi ni rafiki sana wa Diamond. So by the time Harmonize anataka kutoa nyimbo yake ya Yola, that's when mimi nilijump in nika create account yake ya YouTube na mimi ndo nimeupload nyimbo yake ya Aiyola ile ya kwanza. So mahusiano yalianzia mbali kidogo, lakini officially tumekuja kuanza mwaka huu hapa.
na ilikuwaje kwaje mpaka ukawa meneja wa Harmonize?
Mi kwanza ni mtu ambaye nina mix ya vitu vingi sana, nimefanya vitu vingi sana, ni mwanamuziki, ni dancer, ni songwriter, ni producer, ni DJ, ni MC, vile vile ni event organizer, ni photographer, yani all this entertainment stuff nimefanya. Kwa hiyo katika maisha yangu ya urafiki ya mimi na Diamond, Diamond ameweza kunijua mimi katika vitu vingi tofauti tofauti ambavyo na uwezo navyo. Kwa hiyo ilivyofikia muda sasa, Harmonize anahitaji management, actually aliongea nafikiri na Diamond, Diamond akamrecommend labda kwangu, lakini vile vile Harmonize alikuwa anajua uwezo wangu kwa sababu mimi ndo nimeupload nyimbo yake ya kwanza ya Yola kwenye YouTube. So from there alinipigia simu akaniambia, kaka, natamani tu tufanye kazi wote kwa sababu unajua una uwezo wa corporate, vile vile unajua industry entertainment and you know the business jinsi ilivyo. Kwa hiyo ningependa tukae chini tuweke misingi ya kazi, tuone tunafanya vipi kazi. Nikamwambia sawa, by mwezi wa pili nafikiri tukakubaliana, tukaanza mwezi wa tatu na project ya kwanza kuanza kufanya ilikuwa ya Kwangwaru.
Mr. Manager, labda utujuze tu bwana, before Harmonize ulishawahi kumanage msanii yoyote?
Hapana, Harmonize ni msanii wa tatu naweza kusema kummanage. Msanii wa kwanza alikuwa ni Shetta nafikiri kwenye 2014. Msanii wa pili alinipatia Diamond Nay wa Mitego, lakini hatukufanya chochote, so ikawa imeishia juu kwa juu. Na msanii wa tatu ni Harmonize. Yeah.
Ni project ipi ulifanya na Baba Kaila?
Tulifanya project ya Namjua wakati Shetta anatoa nyimbo inaitwa Namjua, mimi ndo nilianza naye kufanya kazi, lakini hatukwenda muda mrefu sana kwa sababu mimi pia nilikuwa nimeajiriwa katika kampuni nyingine tofauti. Kwa time ya mimi kuweza kuzunguka naye kwenye media na kufanya shughuli zote zile za kisanii zikawa ziko ngumu. Kwa hiyo nikamwambia bana, for now since niko busy na vitu vingi, you continue na mimi niendelee na shughuli zangu nyingine.
Mr. Puaz, kummanage Harmonize inawezekana ikawa ina changamoto nyingi sana kutokana na level ambayo amefikia sasa hivi, mikiki mingi. Naamini wewe kama manager wake ambaye unasimamia shughuli zake zote, kiofisi, kibiashara, ni changamoto gani haswa unazozipata unapokuwa unaendelea na majukumu yako kummanage Harmonize?
Changamoto ni nyingi. Ukichukulia kwamba yeye ni msanii anaangalia vitu katika level ya kisanii, Na mimi ni mfanyabiashara, naangalia vitu katika level ya kibiashara. Kwa hiyo kuna wakati na mara nyingi lazima tuwe tunapishana, kwa sababu yeye atachukulia kitu kisanii, mimi nitachukulia kibiashara. Umeona, yeye atafanya kitu kwa namna ya kuridhika yeye kama msanii na kuonyesha zile show off na nini, lakini mwisho wa siku ukirudi katika biashara na branding perspective, unaona kabisa this one itaharibu mazingira yetu, so lazima tugombane kwenye hivyo vitu. Lakini other things ni za kawaida tu ambazo tunaweza kuzisort sisi wenyewe, lakini challenge kubwa ni hiyo kwamba yeye anaweza akasimama kama msanii akajiprotect akasema bana, hiki kisanii mimi kinaniweka hivi, lakini ikirudi kibiashara anambia no, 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 kibiashara hatuwezi kupata pesa, kwa sababu at the end of the day we're talking about numbers, revenue. So if you don't get revenue, ina maana hicho kitu hakina maana.
What do you actually think of Harmonize? Tujuze malengo yako kwake kama manager.
Harmonize kuna vitu vingi. Unajua Harmonize is a very talented guy. Ni mtu ambaye ana talent, ana sauti, ana kipaji kizuri. Ni mtu ambaye ukikaa naye mkieleweshana vitu anaelewa, ana uelewa mkubwa. Ubishi upo lakini ni sehemu ya kazi. Harmonize ana matarajio yake pia yeye mwenyewe ya kufika mbali. Lakini mimi na mimi niweze kufika mbali, lazima wote tuwe na lengo moja la kuweza kufika mbali. Okay, tunataka kufika wapi? Mimi natamani kumwona Harmonize katika level ya kina Justin Bieber, Chris Brown, katika level ya kina Usher Raymond, kina P Diddy. Mtu akimtaja Usher Raymond, akimtaja Chris Brown, akimtaja Justin Bieber, akimtaja Harmonize, mtu mwingine asishtuke, "Huyu nani?" Ah ah. Yaani iwe like level ile pale. Na katika kufikia huko lazima kuwe na kutengeneza njia ndefu sana ya mafanikio ya kuweza kufikia hiyo sehemu.
What changes umeleta kwa Harmonize tangu uanze kumsimamia?
Kuna vitu vingi nimevibadilisha. Kwanza tukianza kwenye social media zake, attitude aliyokuwa nayo kwenye social media nimeichange. Kuna vitu alikuwa anavipost post vya ajabu ajabu ambavyo in a brand perspective ya Harmonize havikupaswa kupost na hiyo brand. Kwa hiyo mwisho wa siku tuliweza kusikilizana bana, post kazi, weka hivi, weka hivi, weka hivi, caption usiandike, usijibizane na watu katika mazingira haya. So hivyo ni one of the things naamini watu wameweza kuviona tokea nimeingia katika kumanage Harmonize. Lakini vingine pia utendaji wa kazi, ukiona sasa hivi jinsi anavyofanya kazi yake, kuna professionalism zaidi. Tofauti na mwanzo kidogo, labda alikuwa anajiachia kwa sababu yuko free, anafanya kiartist zaidi. Lakini kwa sababu management sasa inakuwa inasimama moja kwa moja, anakuwa anafanya vitu kibiashara and more professional.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ulikuwa unafuatilia ama inawezekana ukawa ufuatilii, basi na kujuza hapa hivi kupitia MCL Digital, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hakai sana ndani ya nchi. Most of the times anakuwa kwenye tours, anakuwa nje ya nchi, Afrika Mashariki, hapa Afrika Magharibi, wapi anakatiza, anafanya tours. Labda manager tujuze tu ni kwa nini Harmonize ameonekana kutoka sana nje kufanya tours, lakini hizi tours hatukioni akizifanya ndani ya nchi.
Tanzania ukiangalia sasa hivi uchumi kidogo kwa Watanzania ni umekuwa mgumu. Kwa hiyo inapelekea hata mtu kusema kwamba amlipe let's say mfano kuna show moja let's say Morogoro au Tabora, mlipe msanii kwa shilingi milioni 25 per one show, inakuwa ni ngumu. Lakini ukiangalia kwa soko la nje au uchumi wa nje kama Kenya, uchumi wao unaenda vizuri. Kwa hiyo kulipa dola 25,000, 30, 40, that's a small thing kwao. Lakini kwa Tanzania ni kwa sababu tu Watanzania sasa hivi tuko katika hali ngumu kidogo ya kurekebisha nchi yetu, kuhakikisha kwamba hakuna tena zile process za rushwa rushwa na nini. Kwa hiyo maisha yamekuwa kidogo yametight. Kwa hiyo ni ngumu kupata deals za huku Tanzania, lakini zinatokea kidogo kidogo.
Mr. Manager, tuweke wazi labda, kwani kumpata Harmonize kwenye show ama kumpeleka Harmonize sehemu kwa ajili ya show ni shingapi hivi inatakiwa kitupiwe mezani?
Hiyo biashara siku zote ni makubaliano, that's number one. Na katika makubaliano ya biashara mnaangalia okay, yule ana benefit vipi na wewe uta benefit vipi. Kwa hiyo kuna room of negotiation siku zote. Kuna mwingine akitokea unaweza ukamlima milioni 50, inategemea amekuja vipi. Unajua eh? Kuna mwingine unaweza ukamlima milioni 10, inategemea amekuja vipi. Kuna mwingine unaweza ukamlima milioni 20, inategemea jinsi yeye alivyokuja. Kwa hiyo vile mazungumzo ya negotiation yanavyokuwepo ndo pale tunapoanza kukubaliana price. Hamna like kuna kwamba sijui ya Tanzania milioni 5, wewe utakavyokuja tunaangalia, je, una kitu gani cha extra?
Inaweza ikawa ni media kubwa inatuleta. Mfano kama nyie Mwananchi labda mnatuandalia tamasha, Mwananchi, okay, let's say Mwananchi tunaweza tukapata 1 2 3 4 5. Tusiwape bei ghali. Tuwape kiasi hichi hapa. That's how we do it.
Kwenda sana nje ya nchi, nyie kama wasanii wa mnaotoka TZ, of course mnao represent Africa, ni challenge zipi mnazozipata kimziki mnapokuwa nje ya nchi?
Mfano kama tour tulioenda Marekani, things ambazo nimezirealize ni kwamba mziki wetu uko kwa wale wa Afrika tu huko Marekani. Ina maana wa Marekani hawajui mziki wetu. Kwa hiyo changamoto iliyoko ni kwamba unafika kwenye show, watu wanaokuja kwenye show ni wale mnaoongea wote Kiswahili. Lakini malengo ni nini sasa? Malengo ni kuhakikisha kwamba sisi tunaupeleka ule mziki wetu wa Marekani waujue. So kumbe pia wa Marekani hawajui. Kwa hiyo tukienda kufanya show kuna ukuta unafanya show kuna watu wachache na nini. Alafu hamna hata Marekani, hata mzungu basi aje arukeruke kidogo, inakuwa so hizo ndo challenge ambazo tunazipata, na tunatamani sana mziki wa Tanzania ufike mahali ukienda kufanya show London, umeenda kufanya show USA, umeenda kufanya show Paris, wanatokea wazungu, wanatokea sehemu mbalimbali kwa sababu wanaujua mziki wa East Africa. Kwa hiyo ndo challenge kubwa ambayo sisi tumeweza kuiona kule, na ni kitu ambacho kama management pamoja na Harmonize tunajaribu kuangalia, okay, ni kwa namna gani sasa tutapeleka mziki wa Tanzania uweze kupenetrate kule. Na kama ulivyoona tulikuwa na manager wa TI, manager wa Young Jeezy, all that ni kuangalia okay, how do we duplicate our market na market ya Marekani, kwa sababu wao wanaujua mziki wa kule, wanajua market yao ilivyo kwa undani. Ni rahisi kuweza kutushauri bana, hey, tukianza hivi tukaenda hivi tutafanya hivi.
E bana, huku na kule, huku na vile, issue iliyotokea Kenya ilikuwaje mazee?
Kila mtu ana haki ya kuongea, lakini mimi ndo manager, nilikuwa niko pale na nilikuwa naona situation iliyopo, na situation kubwa iliyokuwepo ni kwamba hatukuweza kuperform kwa sababu aliyetuleta au promoter aliyetuleta partner wake according to yeye walitapeliana. Kwa hiyo mwisho wa siku muda ukawa umeshakwenda, sehemu ambayo Harmonize alitakiwa kuperform pale kwenye stage tayari kulikuwa kumeshakuwa na fujo. Kwa mimi kama manager sikuweza kumruhusu msanii aende kuperform tena kwa sababu kwanza hatukupewa pesa, na pili sehemu anapotakiwa kwenda kufanya performance hakuna usalama. Kwa hiyo nilimwambia baki hotelini. Lakini situation ilikuwa kwamba jamaa alikuwa ana pesa alikuja nayo mpaka kwenye gari, akapanda kwa hoteli yangu, alikuwa hana dollars, mkataba wetu ulikuwa ni wa dollars. Baada ya muda fulani nikamwambia okay, kama hizo dollars zinachelewa kuja niletee Kenyan shillings ambayo umesema ipo kwenye gari. So yeye kushuka chini, yule mwenzake ambaye ndo alikuwa na hizo pesa na gari akawa haonekani. Kwa hiyo na yeye akawa amechanganyikiwa, hajui aanzie wapi, anaanza kupiga polisi. Kwa hiyo hata hilo swala yeye kusema kwamba msanii aende akaperform tena likawa halipo. Na kule stejini tayari mashabiki walikuwa washaanza kututumia video bana, watu wanarusha viti, wanarusha chupa, yani kuna fujo, watu wanapigana na nini. So hata wewe mwenyewe ukifikiria umpeleke msanii kule, wanaweza wakampiga tena. Umeelewa? Kwanza umechelewa, pili umekuja hapa hatuelewi inakuwaje kwaje, lazima wangempiga. Nikaamua tu msanii apumzike. Yeah.
Na ni kweli mkafungiwa nani hotelini? Maana kuna habari zinasema kwamba mlifungiwa hotelini. Ni kweli?
Inategemea ni imetumika katika lugha gani, sio kufungiwa actually. Na ni taratibu za hoteli yoyote zile, kwamba kama hujafanya malipo hawezi wakakuruhusu uondoke mpaka kila kitu kiwe kimekuwa cleared. So kwa bahati mbaya aliyebook hoteli ni yule aliyeondoka na zile pesa according to promoter. Kwa hiyo mwisho wa siku na yule aliye promoter aliyekuwepo naye polisi walikuja kumchukua akamweka ndani, kwa sababu watu walienda kuripoti kwamba bana huyu mtu ametubia hela na vitu kama hivyo. So at the end of the day we actually naweza kusema tulizuiliwa kwanza tusiondoke ili pesa zote ziwe cleared au ijulikane hii inakuwa cleared katika mazingira gani. Lakini tunamshukuru Mungu tuweza ku clear hiyo and then we fly back to Kenya.
Kama sijakuelewa hivi, sababu wewe una manage Harmonize, na Harmonize yuko chini ya WCB kule anakutana na Babu Tale, Said Fella, kina Salam. Tujuze tofauti zenu kimajukumu kwa Harmonize kati yako wewe na kina Babu Tale, kina Said Fella, Diamond, Salam. Tofauti za kimajukumu, tofauti yako wewe na wale ni zipi?
Link kati yangu ya management yangu mimi na Harmonize na the other management hakuna utofauti wowote. Ni kwamba tu ni kukabidhiana majukumu, kwamba mfano kama Diamond ana Babu Tale, ana Salam, ana Mkubwa Fella. Kwa nini ana mameneja watatu? Kwa sababu Kumanage msanii sio kitu kidogo. Cause Diamond kama Diamond is a brand, is a big big brand, inatakiwa kuwa na makorokoro mengi. So Salam huyo tena ndo apambane na Mbosso, ndo apambane na Harmonize, apambane na Rayvanny na Queen Darling, haiwezekani. Kwa mwisho wa siku ikafikia bana, kila mtu ajaribu kutafuta management ambaye itamsimamia. Unajua watu wengi wanahisi management ni mtu ambaye ana pesa, ni record label inatoa pesa. Hapana. Management ni mtu au manager ambaye ana uwezo kumsaidia msanii katika vitu vya kibiashara ili aweze kufikia malengo, ili msanii apate muda wa kufanya kazi yake ya kimuziki akiwa studio. Sio tena yeye ndo adili na mikataba, yeye ndo adili na calls za wateja kwamba bana yeye tu negotiate hapa. Hapana. Yeye msanii atadili na only kutengeneza music and then manager atadili kuhakikisha kwamba okay, saa hii music tunaifanyaje, tunaitoa vipi, tunapata vipi pesa, tunaipeleka wapi na vitu kama hivyo. So hakuna utofauti mkubwa sana, ni kwamba tu tumepewa majukumu kwa kila msanii, na Salam Babu Tale na Mkubwa Fella na yeye wana majukumu kwa ajili ya Diamond pamoja na Wasafi kwa ujumla, ila sisi ni kwa ajili ya msanii mmoja mmoja.
Msema kila mtu na meneja wake.
Kila mtu na meneja. Mfano kama mimi ni meneja wa Harmonize, Lava Lava na Ricardo Momo, Rayvanny ana Makame, Mbosso ana Sandra Brown. So kila mtu ana meneja yake, na hiyo ni katika kuwarahisisha kazi iweze kwenda vizuri. Ina maana msanii asianze kuhangaika kukimbizana sijui na Salam sijui na no. Njoo hapa tu discuss, tuone ina make sense, then mimi ndo naweza ku take to the group. Yeah.
Ni vitu gani unapenda kuona kwa Harmonize akifanya na kipi usichokipenda?
Kitu ambacho sikipendi kwa Harmonize, ubishi. Ambacho sikipendi ni yeye kunihusisha kwenye mambo yake personal labda. Yaani sipendi kuhusisha maisha au kazi yetu na maisha yake personal. Hivyo tu ni vitu ambavyo sivipendi. Vitu ambavyo natamani sana Harmonize aendelee kuifanya, natamani Harmonize aendelee kukaa studio mara nyingi. Anapenda kuzurura zurura sana.
Unadhani Harmonize anaweza kuja kuwa changamoto yake Diamond kwa miaka ya mbeleni?
Miaka mbeleni Harmonize kuwa changamoto ya hapana. Siwezi nikasema anaweza akawa changamoto kwa sababu moja. Diamond ni Diamond, Harmonize ni Harmonize. Na Diamond ana fan base yake na Harmonize ana fan base yake. Hiyo yani huwezi kuna mtu anamkubali Diamond kuliko Harmonize, kuna mtu anamkubali Harmonize kuliko Diamond. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hizo ni changamoto, lakini ni kila mtu ana fan base yake. Hata Diamond aje awe mkubwa kiasi gani atakuwa na fan base yake na Harmonize atakuwa na fan base yake. Ingawaje kuna baadhi ya fan base wanaweza wakaingiliana, lakini lazima kuna kila mmoja atakuwa na timu yake ambayo inamsupport. So sioni changamoto yoyote hapo.
Mr. Manager, mtaani watu wengi wanadhani Harmonize anamkopi Diamond kwa kila kitu, kuimba, kimavazi, hata mienendo pia. Tuweke sawa katika hilo.
Kuna vitu vya kurekebisha na kuna vitu vingine unaviacha yeye mwenyewe anaweza kufikia level fulani au stage fulani ya kubadilika, kwa sababu Diamond ni kioo kwa Harmonize. Yani is like, yani ndo mtu ambaye amemfanya Harmonize kuwa Harmonize sasa hivi. Kwa hiyo ukisema umbadilishe Harmonize sasa hivi asivae kama Diamond, sio kwamba anavaa kama Diamond. Kuna this kind, unajua ukishakuwa na mtu ambaye ni we ni fan let's say wa mpira, tuchukulie mtu wa sport, unakuta mtu amevaa timu nzima na kila kitu. Yule mtu kumbadilisha ni ngumu, kwa sababu kama amekwambia timu yake ni timu fulani, yani ndio yuko timu fulani. Unless sasa yeye siku ajisikie kwamba bana Jumatatu hii sitaki kuvaa jezi, nataka kuvaa hivi. Kwenye swala la sauti, sauti ni inategemeana. Kama wakiimba pamoja wakiwa na vibe sana, kwa sababu watu wameshakaa karibu, sometimes sauti zinaweza zikawa ukafeel kwamba wanafanana, lakini in reality they are hazifanani. Collabo na Harmonize na Alikiba, kama tukiweka misingi ya kazi vizuri, hamna kitu kinachoshindikana, kwa sababu katika huu muziki ni right timing. Collabo yoyote ni right timing na vibe between the two artists. Umeona? Mfano naweza kupa mfano tu, hata wasanii wa nje wao kufanya collabo, Sio mtu anatuma nyimbo alafu mwingine anafanya collab, hapana. Au mnajisikia tu kuamua kufanya collab. Mnafanya collab kwa sababu kwanza mna vibe kwa pamoja. Sababu mtakapotoa nyimbo mkiwa wote mna vibe, that will be a hit song. Kwambia siku ambayo Harmonize anarekodi na Professor J hapa, yani nilikuwa nina smile. Yani unaona kabisa these people are very connected. Huyu anaimba hivi, huyu ameenda hivi, yani they are very connected and that's how hit song supposed to be. Kwa hiyo ikitokea Alikiba na Harmonize wame come to that kind of vibe, mimi my only support is to make sure kwamba huu wimbo unafika kwa wahusika, huu wimbo unatengeneza revenue, huu wimbo unaenda hivi, and to ensure kila kitu kinakaa sawa.
On social networks tunakupataje Mr. Manager?
Niko kwenye social media zote, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, social media zote unazozijua, Mr. Puaz.
Hii ni MCL Digital. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia na endelea tu kusubscribe, bonyeza kitufe chekundu hapo chini ili uweze kujiunga na ukawa miongoni mwa watu wengi sana, wengi sana ambao wanafuatilia mainfos na mataarifa kibao kutokea hapa hivi. Hapa ni MCL Digital, subscribe. Lakini pia mataarifa ya burudani yanahusika kwenye gazeti la Mwanaspoti mtaani kwako. Lifuatilie gazeti la Mwanaspoti, utakutana na mainfos kibao kuhusiana na taarifa za burudani, bila kusahau Mwananchi na The Citizen yapo mtaani kwako kila siku. Cha kufanya husika kwenye meza ya magazeti The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Heshima nyingi zimfikie producer kipindi hiki Robi Chacha. Usisahau kutufuatilia pia kupitia social medias, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia usisahau kujisomea magazeti ya Mwananchi kupitia e-paper, liwe chaguo lako. Subscribe MCL Digital.